Mkoani Dodoma na ni kuelekea Ijumaa ya Mei Mosi. Takriban wafanyakazi milioni 2.3 hupoteza maisha kila mwaka kutokana na ajali na magonjwa yanayotokana na kazi. Kwa wastani mtu mmoja hufariki dunia kila baada ya sekunde 15, na kwa mujibu wa takwimu za shirika la kazi duniani ILO, sekta za kilimo, ujenzi na migodi ndizo zinazoongoza kwa kusababisha vifo hivyo. Brian Moses ametuandalia taarifa ifuatayo kutoka huko mkoani Dodoma.
Ni katika kilele cha maadhimisho ya siku ya usalama na afya mahala pa kazi yaliyofanyika kitaifa mkoani Dodoma, Naibu Waziri wa Kazi na Ajira Dr. Milton Makongoro Mahanga anasema hali hiyo inasababishwa na kukosa ufahamu, hivyo serikali imeanza kuchukua hatua stahili ili kupunguza tatizo hilo.
Serikali, waajiri na wafanyakazi watashirikiana kwa pamoja katika kuweka misingi ya kuboresha na kuhakikisha mazingira ya kufanya kazi yanakuwa salama.
Akimwakilisha mkurugenzi wa shirika la kazi duniani kanda ya Afrika Mashariki, afisa habari wa shirika hilo Magnusi Miaja anasema ni vyema waajiri na wafanyakazi wakashirikiana ili kupunguza tatizo hilo.
Ili kufanikisha hili, takwimu za uhakika kuhusu magonjwa na ajali kazini ni muhimu katika kuandaa mikakati na mipango mbalimbali ya kufikia malengo haya.
Nicholas Mgaya ni katibu mkuu wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi hapa nchini. Kwa upande wake anasema wafanyakazi wengi hapa nchini wanafanya kazi katika hali isiyoridhisha.
Serikali ihakikishe kwamba wawekezaji wote wanaokuja hapa nchini wanatimiza masharti ya afya na usalama kazini sambamba na shughuli wazifanyazo.
Nao baadhi ya washiriki wa maadhimisho hayo ambao walipata zawadi kutokana na kufanya vizuri katika maeneo ya kazi wanapata fursa ya kusema machache.
Kama kamati ya OSHA bandarini tunapeleka sana elimu mpaka ngazi ya chini, na tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu OSHA au OSHA bandarini ni swala shirikishi.
Tunajali sana usalama wa wafanyakazi, ndio uzalishaji baadaye, kwa sababu tunaamini ukiwa una wafanyakazi walioumia au ni wagonjwa au dhaifu, utaweza kuzalisha, kwa sababu mitambo inahitaji watu na nguvu kazi.
Kwa hiyo tunataka mfanyakazi anapokuja kazini arudi nyumbani akiwa mzima, familia yake imuone akiwa salama. Sio anakuja kazini mzima alafu jioni anarudi labda ameumia au amelazwa hospitali.
Maadhimisho hayo yalianza kuadhimishwa kwa mara ya kwanza mwaka 1996 nchini Marekani ili kuwakumbuka wahanga wa ajali na magonjwa yatokanayo na kazi. Brian Moses, Star TV, Dodoma.